Okay, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu nafikiri tuko wazima, sio? So yeah, after baada ya kucheza mechi yetu ya kwanza ile tumerudi nyumbani, tumepata section training nafikiri kama mbili hivi na leo tutamalizia. Jambo la lenye kutia moyo kwamba wachezaji wote katika afya njema, hatujapata serious injury mpaka sasa hivi, wote wako vizuri, physical, mentality wako sawa. Najua naenda kucheza mechi nyingine ya pili. Tumepoteza mechi ya kwanza, tumejaribu kusawazisha kile ambacho kilionekana katika mechi ya kwanza, na I'm happy wachezaji wameweza kupokea, wameweza kufahamu, tumeona makosa yetu tunayarekebisha na tumeweza kuyarekebisha kwa kiwango kikubwa, na naamini tuko vizuri, tuko sawa kwa mchezo wake, physical, mentality, tactical approaches, tuko vizuri mno. Kama ambavyo wamesema mwanzo, tumekaa na wachezaji, tumejaribu summarize vitu vingi, sio ikiwamo hilo ambayo bado tuna matatizo ya katika kipindi hiki kifupi hatupati matokeo. Kwa hivyo mimi nafikiri wachezaji wetu waelewa sasa hivi wanakuwa wana progress more professional, nafikiri kitu kama hicho, tuko advance kiasi fulani, sio? Kwa hivyo wameadapt hali na nafikiri kesho mtaona vipi wanabadilika, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri swala la muda tu. Kwa hivyo tunajaribu kuondoa hii hali kuhakikisha kwamba mechi za nyumbani tunakuwa advantage kwetu sie na tunapata matokeo.
Kesho tuna mchezo muhimu sana na ni mchezo mgumu sana. Kiukweli Kongo ana timu nzuri, lakini naamini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya kwa siku chache hizi ambazo zimebakia tutakuwa na matokeo mazuri, lakini kesho haijalishi tutaenda kupata matokeo ya aina gani, kwa maana kwamba ya magoli mangapi. Kikubwa sisi tunahitaji alama tatu. Kwa hiyo tukipata goli moja, tukipata zaidi ya hapo itakuwa ni vizuri, lakini focus yetu ni kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu. Mimi naweza kusema hapana, hakuna pressure ambayo inatuathiri. Ukizingatia kwamba aina ya kikosi ambacho kipo ni wachezaji ambao tumeweza katika mazingira tofauti. Kwa hiyo hakuna pressure yoyote tukicheza nyumbani kwamba mashabiki wetu wenyewe kwamba wanatugasi kwamba hatupati matokeo mazuri, hapana. Mimi niseme tu kwamba kikubwa ni kuhakikisha kwamba mashabiki wajitokeza kwa wingi kuja kutusupport. Na sisi ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunapambana kwa ajili ya nchi. Watanzania ni jukumu lao pia kuhakikisha kwamba wao wanatupush sisi kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Kwa hiyo ukiangalia kwamba ukisema kwamba hatupati matokeo mazuri kwa sababu tunacheza nyumbani, mimi naweza kusema hapana. Jukumu la Watanzania kuhakikisha kwamba wanaendelea kutusupport na tunapata matokeo mazuri.